Na sisi kwa sababu tunahisi ya kwamba yani nikideclare kwamba nikikaa na Boniface Mungu ananigusa nitaonekana kama niko chini kiroho. Sasa hiyo inakufanya uendelee kuwa chini. Sawa? Kwa sababu utaendelea kuwa chini mpaka siku utakapotambua niko chini, natakiwa kwenda juu. Sawa? Utabaki vile ulivyo mpaka siku utakayobaini, hapa nilipo sipaswi kuwa hapa. Bwana mbarikiwe. Tunao watu ambao wamebeba majibu ya wenzao. Ukikutana naye tu umepata majibu ya maombi yote ambayo umeomba siku zote. Wapo hao watu duniani. Yaani kitendo unakutana naye siku zote umeteseka, unaumwa siku zote, lakini kitendo ukikutana naye imekuwa chanzo cha uponyaji wako. Wapo hao watu. Kuna watu ukikutana nao tu wamebeba majibu ya maswali yote ambayo unajiuliza siku zote. Ukikutana naye tu amejibu maswali yote, yote amemaliza kujibu. Kuna watu utaishi nao, utalelewa nao, utakuwa nao, utazikwa nao, bado hujapata majibu ya maswali yako. Hujapata majibu ya maombi yako. Na sasa iko hivi, Mungu akitaka kugusa mtu anatumia mtu. Sawa? Mungu akitaka kuinua mtu anatumia mtu. Mungu akitaka kushusha mtu anashusha kwa kutumia mtu. Sawa? Bwana asifiwe. Hebu nataka uone ile nafasi, authority, mamlaka. Mungu anataka kumuua Ahabu. Anakaa kikao. Yaani Mungu anataka muue mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Akikao akaitisha kikao na malaika mbinguni. Akasema tumtume nani akamdanganye Ahabu aende Ramoth Gileadi akafe. Kwa hiyo Mungu anataka Ahabu afe, lakini anataka atumie Ramoth Gileadi wamuue nani? Ahabu. Kwa nini asishuke tu amminye afe Ahabu? Huwa anatumia watu. Akitaka kushusha anatumia watu. Akitaka kuinua anatumia watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kama ndivyo, akitaka kushusha anatumia mtu, akitaka kuinua anatumia mtu. Maana yake lazima apate watu ambao wataweza kuwainua wenzao, awape mamlaka ya kuinua. Sawa? Hata amka tu asubuhi anasema anza leo Leticia ukainue wenzako. Lazima akupate, akutie mamlaka ili ukiinua watu wawe wanainuka. Sawa? Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo kazi ambayo ameanza hatua ya kwanza, akaleta wachungaji kanisani. Akasema utakuwa mchungaji wewe. Alafu nakupa na washirika hawa hapa wawili. Yaani akileta watu wawili, maana Mungu analo kusudi, anajua hawa wawili sio washirika hawa. Hawa wawili wana kazi ya kuinua wenzao. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko busy tu hapo unanisikiliza. Unafikiri ni mshirika? Unafikiri ni mshirika? Yaani Mungu aspendi muda akulete tuone hapa eti tunakuja Jumamosi tunaanza saa 3 asubuhi mpaka jana tumemaliza ibada saa 1 kasoro. Ila jana tumechelewa hapo kwanza. Sawa. Jana tulianzia ibada huko CBE tukatoka tukaunganisha kuja. Sawa. Yaani Mungu aspendi masaa yote yale. Yaani kuanzia asubuhi akufundishe, akufundishe, alafu akuguse, alafu unatoka hapo unasema, yaani najisikia miguu imekufa ganzi. Amekuja kukupiga ganzi Mungu hapo. Yaani ndio mchezo anaofanya Mungu, yaani eti tu mkija kanisani na kupiga ganzi, alafu unaondoka ganzi inaisha. Kesho tena na kupiga ganzi nyingine. Mungu atakuwa amaanishi mambo, sio? Bwana asifiwe. Atakuwa amaanishi. Anakutia ganzi kwa sababu anakutia mafuta, anajua baada ya muda fulani lazima ukawashike wenzako wainue. Ndio lengo lake la msingi. Usipoelewa utakuwa una enjoy tu sasa pasa basi tena ganzi tena leo basi. Yaani unahisi sisi tunakuja kutiana ganzi kanisani. Wewe hujaelewa bado. Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili ainue watu anawatia mafuta. Ndio somo nafundisha, somo la upako. Unakuja kwenye ibada, unakwenda kwenye maombi, Mungu anakupaka mafuta. Kwa sababu anajua hautainua watu kwa sababu umeokoka.
Ulipookoka umeenda kwenye uzoefu namba 2, Roho Mtakatifu ndani yetu. Sasa ulipoongozwa sala ya toba, sasa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Sasa Roho Mtakatifu anaweza kuishi ndani yako alafu ukafa maskini. Umeelewa? Jamani, hamuelewi? Lazaro alienda mbinguni au kwenda? Kwani Lazaro wa mbinguni wanaendaga watakatifu watenda dhambi? Kwa pamoja na vidonda vyake alikuwa mtakatifu. Kwa pana possibility ukawa mtakatifu lakini ukawa mgonjwa mpaka siku nakufa. Kwa nini? Kwa sababu haujatiwa mafuta bado. Asifiwe. Asifiwe. Yaani ninachofundisha hapa nafundisha hivi. Yaani una uwezekano ukawa unaishi. Mtu mmoja siku moja alifundisha, unajua wengine wanajaribu kutoa msisitizo. Akafundisha akasema, yaani kuna wengine hapo mnanisikiliza mnalala store, mnahisi mna vyumba vya kulala. Sawa? Alikuwa anafundisha mchungaji yule, anafundisha wenzake. Yaani hicho ndo chumba cha kulala ndo kama hiki, yaani kulivyojaa mle ndani hata hewa haipiti yani. Sawa? Akawa anasema unalala store, alafu unajua mwingine ana chumba chake ameweka kitanda tu. Kitanda tu, vitu vingine vyote viko sehemu zingine. Mungu wangu. Na unaweza ukawa umeokoka ukaishi store mpaka siku unakufa unaenda zako mbinguni. Sio kwamba ukiishi store ukifa unaenda jehanamu ya moto. Kwenda mbinguni heri wenye moyo safi, maana watamwona nani? Mungu. Cha msingi uwe na moyo safi ukiwa kule store. Unaweza ukawa unamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini kila ukifanya mtihani unapata sifuri. Sawa? Mpaka watu wanakutilia mashaka, wanasema hivi umeokoka kweli? Ambacho hawajajua ni kwamba yani tunachozungumzia kupata A sio viwango vya urokole. Kupata A ni viwango vya kutiwa mafuta. Yesu asifiwe. Wewe kuishi maisha ya utajiri, siku moja niwe tajiri, siku moja uwe tajiri, si kwa sababu umesema Yesu ni Bwana. Kuwa tajiri panahusisha kutiwa mafuta. Asifiwe. Kama kuwa tajiri ingekuwa tu kusema Yesu, Yesu, nakuja kwako, nakuja kwako, sisi wote tungekuwa matajiri wewe. Kusingekuwa na mlokole maskini hata mmoja. Sawa? Lakini leo tuna wachungaji maskini, tuna wainjilisti maskini. Ajui analala wapi, ajui anakula nini, ajui anasomeshaje watoto, hakieleweki chochote, lakini ni mchungaji ameitwa pale. Unaweza kuwa mchungaji lakini hujatiwa mafuta bado. Yesu asifiwe. Unaweza ukaingia kwenye huduma na watu wakakutambua ni mtumishi wa Mungu, lakini je, umetiwa mafuta? Kwa sababu tunachanganya vitu sisi. Ni nini sasa? Watu wa Mungu hawajapata maarifa. Kesho tu ni lawama tu kwa Mungu. Kila siku kwa madhabahuni, Mungu angalia wale wengine, angalia mimi tu, mimi tu, lawama. Hajajua ya kwamba panahusisha kutiwa mafuta. Hauwezi tu kusimama tu. Nimesema hivi, niko kwenye kipengele nasema hivi, unapotiwa mafuta unathibitishwa. Unavikwa mamlaka, unavikwa vazi la kitrafiki. Kwa ukisimama barabarani, maana yake unalo vazi la kitrafiki. Hausimami na suti yako pale. Unatia suti yako na tai, unasema watakugonga. Sawa? Kutiwa mafuta, kutiwa Roho Mtakatifu, maana yake ni kuvikwa vazi la kihuduma, kuvikwa mamlaka, kuvikwa uwezo. Unaweza kusimama ukasema hivi, kuanzia sasa magonjwa kwenye familia yameondoka. Yakaondoka. Unayo hiyo mamlaka. Lakini wako wengi wanasimama tu wanajisemea, wanapaza sauti, kuanzia sasa magonjwa yameondoka. Yanasimama vile vile, hayaogopi sauti. Sawa sawa. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alikuwa anakemea pepo. Sawa, unajua watumishi wa Mungu anasema ameenda gesti hotelini huko amelala, ghafla mtu analipuka pepo. Sasa watu wamestadi, unajua kuna hoteli zile watu hausikii hata kelele. Kuna kingine ukienda ni vurugu tu. Sasa anasema amefika pale mtu kalipuka pepo. Pepo. Sasa Wewe anafundisha anasema ungeenda wewe kufukuza pepo kwa Sauli, ungekuwa unafanyaje? So unajua Sauli alikuwa na pepo. Daudi akaambiwa aje apige kinanda. Wewe kwa mfalme una achia, achia, achia. Kistaarabu. Sasa, yaani pepo pepo likamwacha. Sisi toka, achia na kuapisha kwa jina la Yesu. Sauti inakauka. Sauti ikikauka za mtumishi. Sauti imekauka. Mnakemea pepo moja, bado mawili au matatu, mnafanyaje? Wanaombagaje? Tunarudisha ufahamu kwa jina la Yesu, akili zako zikurudie. Amen. Tutaongea naye siku nyingine, sauti ikiwa imerudi. Sio? Mamlaka tunasema hivi, kutiwa mafuta ni kuthibitishwa. Kwa hiyo kama Yesu Kristo ananiita kusimama kwenye nafasi, lengo tu sio kuitwa. Ninatakiwa ninasimama katika mwili lakini na katika roho pia. Sawa? Asifiwe.
Amen.
Yaani ni katika ulimwengu wa roho ninayo mamlaka kama mchungaji. Katika mwili nimethibitishwa kama mchungaji. Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutiwa mafuta. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10. Nisomee mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa kwanza anasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, Je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli?
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Samueli akachukua kichupa cha mafuta. Nimeshakwambia tukisema mafuta unajua Roho Mtakatifu. Ndipo Samueli akachukua kichupa cha mafuta. Ni habari za nani? Ni habari za Samueli na Sauli. Amen.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni habari za Samueli na Sauli. Hapa taifa la Israeli wanataka mfalme. Samueli amekuwa mwamuzi katika taifa la Israeli. Imefika zamu wamesema, sasa na sisi tunataka tupate mfalme kama mataifa mengine yalivyo. Walivyosema tunataka mfalme, Biblia inasema hivi, Mungu akamwinua Sauli. Alipomwinua Sauli, hakuja tu Samueli akasema ndo Mungu amekuinua wewe, nenda, nenda, nenda ikulu, nenda, ushainuliwa tayari. Hakufanya hivyo. Bwana asifiwe. Akachukua kichupa cha mafuta akamtia mafuta Sauli, akamwambia hivi, je, Mungu hakukuweka uwe mkuu katikati ya watu wake? Manake ni kitu gani? Manake Mungu alimweka Sauli awe mfalme, lakini mafuta yalikuwa yanamthibitisha kwenye kiti cha kifalme. Asifiwe. Kuitwa uwe mwimbaji haina tafsiri ya kwamba umethibitishwa kuwa mwimbaji. Sawa? Kuitwa niwe mchungaji haina tafsiri kama nimethibitishwa kuwa mchungaji. Ni kweli Mungu ameniita, ni kweli Mungu amekuita, unahitaji kutiwa mafuta. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna zamu ambayo Mungu anataka nisimame kama mwombaji, kama mwombezi wa kanisa, kama mwombaji wa taifa, lakini ili nisimame katika ile zamu lazima nitiwe mafuta. Siku nikitiwa mafuta, ninayo mamlaka, ninaweza kuimba. Yaani kuna watu wengine wanaimba hata sauti zao hazieleweki, lakini wana wafuasi. Tunawaona wapo huko duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine wanaimba vizuri kabisa, hawana mfuasi hata mmoja. Shida ni kitu gani? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu hakukutia mafuta usimame juu ya watu wake baada ya kumimina mafuta juu ya Sauli? Sauli alikuwa ni mtu wa kawaida, alafu tabia ya upako huwa ina transform maisha ya mtu, inageuza maisha ya mtu. Mtu anageuka, habaki kama alivyo. Ukitiwa mafuta unakuwa jasiri, sawa? Huogopi mtu tena, huogopi watu tena, huogopi mazingira tena.
Watu ni waoga kwa sababu hawajatiwa mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata Mungu akimuita mmoja hapa awe mchungaji, anaanza kufikiri, si baba atasemaje? Si mama atasemaje? Shida sio baba, shida sio mama, shida mtu huyu hajatiwa mafuta bado. Akitiwa mafuta anakwenda kwa baba kama simba, anakwenda kwa mama kama simba. Bwana ameniita niwe mchungaji. Kuanzia leo sio sehemu ya hii familia. Asante sana. Anaondoka. Sasa ana akili huyu, mrudisheni, ndo anapotea. Walizani wakikutishia hivyo unarudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu wangu. Unajua unaweza kushangaa Mungu akamuita mchungaji Salma, afu mchungaji Salma akasema, sasa kaniombee kibali basi kwa mama. Mama akinikatalia nafanyaje? Anakuja ananiambia basi ndio hivyo mama amekataa, sasa inakuwaje? Ujasiri. Sauli anatiwa mafuta. Hawa watu wanatafuta kondoo. Wakati wanatafuta kondoo, wanarandaranda, yuko Sauli na mfanyakazi wake, wanatafuta kondoo. Biblia inasema hivi, mfanyakazi wake akasema hivi, sasa tunapata shida, pana muonaji huku. Sawa? Huku pana muonaji. Twende. Sauli anasema hatuna hata kitu cha kumpa, sasa inakuwaje? Anasema mimi hapa nilibeba mkate kidogo. Haya, haina shida, twende. Wakaenda. Wanaenda kuuliza habari za kondoo. Wakati wanaenda kuuliza habari za kondoo, kumbe Mungu amekusudia kumtia Sauli mafuta. Bwana asifiwe. Nimewafundisha nikasema kuna watu wengine wanaendaga tu kanisani, angalau tu leo nikahudhuriepo tu kanisani kwa Pastor Makunja, angalau tu. Kumbe ndo Mungu amekusudia kutia mafuta siku hiyo. Bwana asifiwe. Yaani kuna namna ambavyo Mungu anaandaa mipango zamani kutoka mbali, anaandaga kutoka mbali. Yaani Sauli alikuwa anatafuta kondoo, hata wakati Samueli anamchukua anamkalisha huku yaani kwenye vile viti vya kifahari, yaani mwenyewe haelewi kinachoendelea. Ni nini kinaendelea siku ya leo? Mbona mimi nimekuja kuuliza kondoo? Anamwambia yule mfanyakazi, wewe subiri pale. Wewe subiri pale. We Sauli njoo. Wakaenda wakakaa high table. Sasa Sauli anasema, sasa mimi ni nani mpaka nikae high table? Biblia inasema hivi, dakika mbili Samueli akaangalia huku na huku haoni watu, akamimina mafuta. Sauli naye anashangaa. Sasa anashangaa, alikuwa anajua wanaotiwa mafuta ni watu gani, alafu yeye sio. Ndio maana alipomaliza kumtia mafuta anamwambia, je, Mungu akukutia mafuta uwe mkuu kati ya watu wake? Kwa sababu Sauli alikuwa ajui. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Upako ni unayo nafasi vile ambavyo kama utakuwa mfanyabiashara, unasimama kwenye biashara, umetiwa mafuta ya biashara. Sasa matokeo ambayo mchungaji anasimama kanisani anaombea wagonjwa anapona, na mimi naweza kuombea biashara yangu watu wakaja kununua. Gharama ile ile ambayo mwinjilisti anaomba watu wanaokoka kwenye mkutano, wewe haushindwi kuomba Mungu afungue akili zako usome unaelewa, afu ufaulu. Tatizo letu tunajua upako ni mali ya wachungaji kanisani. Ningekuwa mchungaji na mimi ningeomba Mungu anipake mafuta. Ningekuwa mchungaji na mimi ningeomba Mungu anipe uwezo. Yesu asifiwe. Je, Sauli, Mungu akukutia mafuta uwe mkuu kati ya watu wake? Ninasema unathibitishwa, unahakikishwa, unawekwa kwenye nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Hata mapepo yanajua, hata majini yanajua, hata shetani anajua. Huyu ndiye aliyesimamishwa na Mungu Tanzania. Hausimami tu. Sio tu ajenda ya mchungaji Makunja tu anakuja anasema kuanzia leo wewe ni mchungaji. Sio hivyo. Panahusisha upako wa kimungu. Ni zaidi ya mimi kuja kupiga magoti hapa madhabahuni alafu akatoka watu wakaja wakaniwekea mikono. Panahusisha Mungu kuniwekea mikono. Nimesema Mungu anatumia watu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sifa za upako. Sasa nataka nikutajie sifa ila sizifundishe. Nataka nifundishe vitu gani vinasababisha upako. Ndio nataka nifundishe hivyo kabla hatujaomba kidogo. Nataka tu nikutajie sifa, labda siku moja Mungu atanipa neema Nifundishe sifa za upako. Namba moja, sifa ya upako. Upako unaweza kupotea. Sawa? Upako unaweza kupotea. Yaani leo unaweza ukapata upako alafu kesho ukapotea. Sawa? Unaweza ukatiwa mafuta leo, mwakani tukakuta vitu vimevurugika. Sawa? Ni sifa ya kwanza. Mnamkumbuka Sauli eh? Tumemsoma alitiwa mafuta pale, alafu kule mbele akawa amepoteza upako. Samueli wa kwanza 16:14. Ukianzia hapo. Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 14 anasema roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli. Sawa? Alitiwa mafuta lakini siku moja akapoteza mafuta. Kwa hiyo usidhani kama ni guarantee. Sawa? Yaani unaweza ukatiwa mafuta leo alafu kesho ukapoteza mafuta. Wewe unaweza ukawa shahidi. Kuna watu wana shuhuda nyingi, kuna watu wana shuhuda nzuri. Mwaka 90 nilipofika pale akafufuka. Mwaka 90 nilipofika pale wakapona wote. Mwaka 90 leo hakuna kingine kinachoendelea. Sawa? Zimebaki shuhuda za mwaka gani? 90. Upako umepotea. Unaweza kupotea. Namba 2, upako unaweza kuhama au kuhamishika. Upako unaweza kuhama au kuhamishika. Matendo ya Mitume 19:12. Matendo ya Mitume 19:12. Upako unaweza kuhama. Sawa? Matendo ya Mitume 19:12, Biblia inasema kwamba na handkerchief, leso zilizotoka kwenye mwili wa Paulo. Mtu alipokutana na leso akawa amekutana na upako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upako, yani mimi ninaweza nikaombea leso. Unajua zamani haya mambo walikuwa wanayafanya sana eh? Sawa? Walokole wa zamani. Yaani kama una ndugu yako anaumwa, hawezi kuja kanisani. Sawa? Walikuwa wanasema hivi, nenda kachukue nguo yake moja ulete. Zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wanachukua shati lako, kama huyu ni shati, wanakuja wanaombea shati hapa, alafu nampelekea ndugu yako akivaa anapona. Walikuwa wanafanya hivyo. Walikuwa wanaweka upako kwenye shati. Upako unaweza kuhamishika. Ndio maana leo kuna business nyingi zinaendelea. Wamejaribu, watu wamechukua upako wamehamishia kwenye maji, kwenye chumvi, kwenye sabuni, kwenye keki, kwenye vitu gani, wamehamishia huko. Wengine wamehamishia, wengine ni mazingaumbwe tu. Hakuna hata kilichohamishwa huko, unakunywa hata maji yenyewe upone. Sawa. Bwana asifiwe. Na tukiweza kuhamisha haturuhusiwi kuuza. Biblia inasema hivyo eh? Mmepata bure, toeni bure. Kwa siku moja ukianza kuombea, unaombea leso ya mtu, usimuuzie mtu leso. Sababu tumeambiwa tumepata bure na tutoe bure. Mathayo 10 mstari wa 8 anasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Kwa kama ukihamishia upako kwenye maji, wape watu maji bure wanywe, wapone, waondoke. Ndio tutasema Bwana alikupa ufunuo uombee maji wapone. Bwana asifiwe. Upako unaweza kuhamishika. Mtu mmoja huko Nigeria alipoona anaombea wagonjwa waishi amechoka, akaenda kwenye kisima cha maji, akaenda kuombea maji kisima. Akaombea akasema nendeni kule. Walipoenda kule, baada ya miezi mitatu kikakauka. Unajua watu wana tabia fulani, ukishawapa tu vitu wanaachana na Mungu, anahamia kwenye vitu. Sawa? Yaani hapa kanisani kwetu nikija tu kesho nikapata upako wa leso, watu wanaachana na Yesu, wanaanza kuamini leso. Na wanakuja tu ibada inaendelea, wanasema anaenda kugawa leso saa ngapi? Anaenda kugawa leso saa ngapi? Wao wanasubiri leso. Kwa nini? Imani imeshahamia kwenye leso tayari. Yesu asifiwe. Unaweza kuhamishika. Ninao uwezo wa kuwekeza mkono juu yako, alafu upako nilionao ukahamia kwako. Sawa? Yesu asifiwe. Hicho nitafundisha pale nipate shida. Sawa? Yesu asifiwe. Upako unaongezeka, sifa ya tatu. Upako unaweza kuongezeka au upako unaongezeka au unakuwa. Nimekwambia authority vile ambavyo tuna rais, tuna mkuu wa mkoa, tuna mkuu wa wilaya, tuna watu viongozi tofauti tofauti. Angalia mamlaka alionayo rais ni tofauti na mamlaka alionayo mkuu wa mkoa. Sawa?
Kuna marais, rais wa Marekani, si rais wa nchi gani, akisema jambo ni kama vile anasemea dunia nzima. Ni nini kinazungumza? Authority, mamlaka. Asifiwe. Upako pia una levels zake, una viwango vyake. Kuna pepo ambalo unaweza ukalifukuza, kuna pepo lingine huwezi kulifukuza. Sawa? Sawa. Wakati unasema pepo toka, lile pepo linakutazama, una mamlaka gani wewe? Wewe hasa ni nani? Angalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, wale jamaa wanasema tunakuamuru kwa Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yale majini yanawauliza, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni wakina nani? Yalikuwa anajaribu kuangalia, hawa jamaa hawa wanao. Yakaona mbona hawa hawana upako? Paulo alikuwa nao, hawa hawana. Yesu asifiwe. Alafu si tu kuwa nao, kuongezeka. Ndio nasema sifa, unaweza kuongezeka. Leo unaweza ukawa kiwango cha chini, kesho ukaja kiwango cha katikati, kesho ukaenda cha juu, mpaka inafika mara fulani una viwango vya juu katika upako. Sawa. Mwingine tukimwombea tu akitetemeka kidogo anasema it is done. Vipi mtumishi? Tayari, tayari nilipokea pale tayari. Unaweza kuongezeka. Sawa. Asifiwe. Asifiwe.
Amen.
Watu wanapataje upako? Siku moja nitafundisha hiyo sifa za upako moja moja kwa utulivu. Watu ni vitu gani vinasababisha upako? Vitu gani vinasababisha upako? Namba moja, utakatifu. Utakatifu. Somea Samueli wa kwanza sura 16 anza mstari wa kwanza. Andika mstari wa kwanza mpaka 13. Nataka tusome tu mistari michache.
Samueli wa kwanza sura 16 na mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe.
Amen. Tusha. Ila utasoma mpaka mstari wa 13. Amen. Angalia, tunasema hivi, ni nini ambacho kinasababisha upako? Namba moja, utakatifu. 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 Yesu asifiwe. Utakatifu. Hauwezi kutiwa mafuta kama wewe sio mtakatifu. Sawa? Utakatifu ni usafi wa ndani. Utakatifu ni kutengwa kwa ajili ya Kristo. Nikizungumza utakatifu, ninasema to be isolated for a certain purpose. To be isolated for the kingdom of God. Yaani ninatengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ninatenganishwa na dunia, ninatenganishwa na kila kitu ambacho kinaendelea. Yaani kuna namna ambavyo watu wanatafuta utakatifu, wanatafuta na dunia. Sawa? Bwana asifiwe. Kanisa la kizazi chetu, kanisa la uzao tulio nao, hakuna mafuta. Sawa? Hakuna upako, hakuna nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya michanganyo. Sawa? Michanganyo. Watu wanaosema wameokoka wanataka kila kitu wawe nacho. Wanataka kila standard ya maisha waishi, wanataka kila mahali waende, wanataka kila nguo wavae, wanataka kila lugha waseme. Alafu ikifika zamu ya upako, nao wawe na upako. Nisomee waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana, sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2, anza mstari wa 14.
Anasema, nimewaandikia ninyi akina baba.
Au anza 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na mstari wa 14 ndio hiyo.
2. Sawa.
Nimewaandikia ninyi akina baba.
Endelea.
Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Ndiyo.
Msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Ndiyo.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemjua Yesu Kristo na neno la Kristo linakaa kwa wingi ndani yenu. Alafu mmemshinda yule mwovu. Anasema hivi, msipende dunia na mambo yaliyomo katika dunia. Nasema ni vitu gani vinasababisha uthibitishwe, upakwe mafuta? Sawa. Ni nini ambacho kitasababisha uwe na mamlaka katika ulimwengu wa roho? Ukisimama ukisema kuanzia sasa inatosha, alafu Mungu anafanya njia hata mara pasipo na njia. Ni kitu gani kitasababisha ukifika Yesu afike? Kwa sababu upako, yani mtu ukishatiwa mafuta, nimekwambia mwanzo, ukienda Yesu anaenda na wewe. Ukigusa Mungu anagusa kupitia mikono yako. Ukifika majibu, yani watu wapo huko wanafunga na kuomba, wanatamani Mungu awatokee wapone matumbo yao, wanasumbuliwa na matumbo. Mungu anataka uende wewe ili awaponye matumbo yao. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako watu wanakufa kabla ya wakati wao. Mungu anataka mtu aende asimame kwenye ile familia aseme kuanzia leo mtaishi miaka mikamilifu. Akupate wewe. Unapataje hiyo mamlaka? Auendi kwa sababu tumesema we ni mchungaji, auendi kwa sababu we ni mwimbaji, auendi kwa sababu unaendaga Mlima Mbeya kule unakaa siku 3, unakaa siku 7, alafu baadaye unarudi. Maisha matakatifu. Wala msipende dunia, maana mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Sawa? Huwezi kutiwa mafuta unafanania hii dunia. Huwezi. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hawezi kutiwa mafuta. Yaani tunajifunza upako, alafu ukapakwa mafuta, alafu unaishi kama dunia inavyoishi, unasema kama dunia inavyosema, unavaa kama dunia inavyovaa, unaenenda kama dunia inavyoenenda. Nenda. Ndio maana kanisa letu liko chini ya viwango. Tunasema tu wa Pentekoste, sisi ni wa Pentekoste tu, lakini tunaishi below standard. Hatuwezi kumthibitisha Mungu mahali popote. Hatuwezi kumleta Mungu mahali popote. Kwa nini? Ukitutazama sisi na ukitazama dunia tunafanana kabisa. Kaangalia lugha za vijana. Kaone vijana wanapotembea. Sawa? Tumishi hivi, hizi ni swaga tu. Sawa? Anapovalia nguo huku kiunoni haijafika kijana wa kiume. Nguo iko huku chini. Ukitazama chini haijafika, juu haijafika. Lakini ndio viongozi wa praise kanisani. Ndio wahubiri wenyewe, yani wako sokoni wamekazana, anahubiri injili, utazana ameteguka bega, ila ndio anahubiri injili huko sokoni. Zinaishia kuwa vurugu tu. Yaani ni ujanja ujanja. Walisharukia kwenye vitu, wamerukia juu ya.